Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru uko hapa katika shule ya Makamba ambayo imekarabatiwa, lakini pia kuna ujenzi wa majengo mapya ya madarasa pamoja na nyumba za walimu na matundu ya choo kama tulivyosikiliza kwenye taarifa. Mwenge wa Uhuru umekagua majengo yaliyokarabatiwa, lakini pia kukagua majengo mapya ya madarasa pamoja na nyumba mpya za walimu zilizojengwa pamoja na matundu ya vyoo, na kwenda pia kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani ile fedha ilivyotumika na wasimamiaji kufanya kazi yao ipasavyo. Tumetumia muda mrefu kutokana na uzembe wa baadhi ya wasimamiaji wa mradi huu. Injinia hakufanya kazi yake ipasavyo ya kuweka nyaraka vizuri, kwa sababu ujenzi umekamilika, tulitarajia kukuta kwamba kuna BOQ ile estimation, lakini pia angekuwa ameandaa summary sheet ya kilichofanyika mpaka muda huu, kwa sababu gharama zote za mradi zilikuwa ni milioni 337, lakini katika utekelezaji lazima kuna kuongezeka au kupungua. Kwa hiyo ile ambayo imetumika exactly ilitakiwa tuikute ameiandaa injinia ambaye alikuwa anasimamia mradi huu, lakini imetulazimu sasa kufanya majumuisho ya hati zote za malipo ili tupate uhakika wa gharama halisi ambayo imetumika hapa, kama ilizidi au ilipungua, na kama ilizidi ilipatikana wapi ya kuongezea, na kama ilipungua, gharama ilipungua, ile iliyobakia iko wapi. Kwa hiyo kazi hiyo tumeifanya na ndio maana tumetumia muda mrefu, kwa sababu Mwenge wa Uhuru kazi yake ni kumulika na kuangaza na kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini. Sasa uwepo wa shule hii ni matumaini makubwa ya wanafunzi katika eneo hili, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni madarasa tu hayo 7, lakini kuongezeka kwa madarasa 8 pamoja na nyumba za walimu ni matumaini makubwa ya wanafunzi kusoma katika mazingira mazuri, na Mwenge wa Uhuru unakuja kuleta tumaini pale ambapo hakuna tumaini. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu ili kutafuta tumaini la wanafunzi katika ujenzi wa mradi huu tukilinganisha na ubora na usimamiaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba injinia ndio ametuangusha tukatumia muda mrefu kukaa kutafuta hizo gharama za fedha, lakini mwalimu mkuu kidogo ameokoa jahazi, kwa sababu yeye sio injinia, lakini alijaribu kuandika kisamari chake ambacho kila kilichokuwa kinafanyika alikuwa anakiandika pembeni. Hicho ndio kimetusaidia na sisi kupata mwanga wa nini kilichofanyika. Sasa katika taarifa iliyosomwa hapa tulisomewa kwamba mradi mpaka sasa umegharimu milioni 337 na laki 6, lakini kwa majumuisho tuliyoyafanya ni kwamba mradi mpaka sasa umegharimu milioni 317 laki 6 344 960. Kwa hiyo kuna pesa milioni 19 laki 965 elfu na 40 ambazo zimebakia. Na katika mchangano huu, kwa sababu fedha ziliingia kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ziliingia shuleni, lakini pia awamu ya pili ziliingia katika kata. Shuleni ziliingia milioni 191 na kata ziliingia milioni 136. Kwa hiyo kule kwenye kata tuna bakaa iliyobakia milioni 1 na laki 7, na hapa shuleni tuna milioni 18 ambazo zimebakia. Kwa hiyo tuna milioni 19 laki 9 65 elfu na 40. Hizi ni pesa ambazo zimebakia baada ya ujenzi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa kuna fedha ambayo imebakia shuleni, lakini pia na kwenye kata ambayo kuna malipo kidogo tu ya fundi, lakini pesa nyingine zipo. Kwa hiyo hizi pesa zifuatiliwe ili tuone tunazitumia kwa ajili ya kufanyia nini, nini kinaboreshwa. Lakini pia hii taarifa tunapoondoka hapa, aliyoandaa hii taarifa iende ikarekebishwa, kwa sababu hatuwezi kuondoka na taarifa hii ambayo ina gharama ambazo sio sahihi. Kwa hiyo gharama zilizotumika sio milioni 337, ni milioni 317. Lakini kwa sababu hii milioni 317 pamoja na nyaraka nyingine za kuthibitisha ubora na miundombinu yote kuitembelea, kuiangalia ni namna gani imetekelezwa, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha kuzindua shule hii katika ubora wake.
Makofi wana Ubungo. Linasomeka hivi: jiwe hili la ufunguzi wa uboreshaji wa miundombinu ya shule ya msingi Makamba limewekwa na Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hongera, makofi mengine ya kutosha.